Wapendwa watazamaji wetu wa Doreen Kipepe TV, leo niko hapa tena na mpendwa wetu ambaye kipindi cha nyuma alikuja akiwa anamtafuta mtoto wake, lakini hatujawahi kupata mrejesho na kuweza kujua. Ni application nyingi ambazo zimetumwa katika station zetu na tukaona sio mbaya tuweze kumuita hapa ili tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu wako watu wengi ambao wanatafuta baba zao na wenyewe wameleta maombi wakidhani kwamba mume wake ama mpenzi wake na huyu mwanadada ambaye niko naye hapa yawezekana akawa ni mmoja wa baba yao. Kwa hiyo tumsikilize amekuja na jambo gani la kusema, na wale ambao wapo nyumbani ambao walileta taarifa zao hapa, ni vyema ukasikiliza, kwa sababu habari hii ni muhimu sana, na wengi mmekuwa mnataka majibu kutoka kwangu, lakini nikawa sina majibu ya kuwapa. Lakini leo niwaambie, niko na mwanamama ambaye alikuwa anatafuta mtoto wa mume wake na atazungumza hapa na kujitambulisha. Karibuni sana.
Doreen, kiukweli nakushukuru sana. Asante kwa kuniita katika studio zako, na pole kwa ule usumbufu ambao tulikutafutia, na samahani sikukurejeshea mrejesho, lakini leo niko hapa kwa sababu hiyo. Kwa majina naitwa Claudia Joseph. Mwanzoni nilikuja hapa kwa ajili ya kumtafuta mtoto wa mume wangu, na hii television imeweza kutusaidia sisi kukutana na huyo mtoto wa mume wangu. Kiukweli tayari tumeshampata. Poleni nyote ambao mlikuwa mnatamani kukutana na Daudi na mnatamani siku moja muweze kuwapata baba zenu, lakini niwatie moyo kwamba mtawapata baba zenu. Endeleeni kuwatafuta bila kuchoka, na ni jambo la muda tu, kwa sababu kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu anajaribu kuweza kufahamiana na babake zaidi, na unajua tena walikaa mbalimbali kiasi, na sasa hivi wamekutana. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kumjua mwenzake zaidi. Kwa mimi niwashukuru sana na niwatakie kila laheri katika yale matafuto yenu na mkapate kupata mnachokitaka.
Sisi kama Doreen Kipepe Television tunakushukuru sana Claudia kwa kuweza kuhudhuria katika studio zetu na kuweza kuweka mambo sawa, kwa sababu watu walikuwa wanatushika mashati pale ambapo wanaona hawaitwi kuja kuonana na huyo baba yao. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana, asante sana kwa kuja katika studio zetu, na mimi niwashukuru sana. Na kwa yeyote yule ambaye anamtafuta mzazi wake, tuko hapa kwa ajili yenu. Unaweza ukaja Doreen Kipepe TV na ukaja ukaeleza baba yako alikuwa anaitwa nani na mara ya mwisho mlikutana wapi, na sisi tukaweza kuwasaidia. Niwashukuru sana, na hadi muda na wakati mwingine tena tutakapokutana katika kipindi kingine, na mimi Doreen Kipepe, asanteni sana. Manyaunyau, manyaunyau, sikiliza nikwambie manyaunyau. Manyaunyau, kama unashindwa kufanya maisha yako yakawa mazuri manyaunyau, na maisha yangu yakawa mazuri, yaani manyaunyau umebeba mapaka, umebeba makila kitu, yaani katika hii nyumba nimeona mifugo ya kila aina, lakini maisha yako ni mabaya. Yaani manyaunyau unakula chakula mara moja tu kwa siku, mara moja. Yaani afadhali hata nilivyokuwa nauza ile supu ya mapupu, afadhali nilivyokuwa nauza ile supu ya mapupu, nilikuwa naweza kula hata mara kwa mara, lakini tokea nimekutana na we manyaunyau, ni njaa, shida, dhiki, kila kitu yani kimekuwa kikiniandama. Manyaunyau, sikiliza nikwambie, mimi nilipokuja na wewe nikajua kwamba hapa kwa manyaunyau mambo yatakuwa ni sawa, nitakuwa napata vitu ambavyo navitaka, mambo yangu, nyota yangu itang'aa, kwa sababu anasema ukikaa na manyaunyau mapaka mapaka atasafisha nyota. Lakini kumbe na nyinyi wenyewe mnahitaji na mtu wa kusafisha nyota zenu. Eti manyaunyau, Nimekaa na wewe hapa, nimekaa sioni maisha yakiendelea, yaani najiona ndo tabu zinazidi kuongezeka. Manyaunyau wewe na mwenyewe una mikosi nini? Una mikosi na wewe.
Tafadhali wewe, hebu fanya uondoke bwana, wacha kunitia kizungumkuti. Manyaunyau ndo nani? Eti unanitamia manyaunyau? Cat lady sio manyaunyau. Yaani mimi niko addicted na paka. I love cat. Unatakiwa uelewe hilo, na I don't see the reason ya wewe kutaka kusafisha nyota ambayo huna wewe. Yaani wewe maisha yako mwenyewe ni dhambi, umeyafanya mwenyewe yakawa ni dhambi. Then what are you saying? Kwamba mimi nina mikosi? Sikiliza nikwambie, Zamira, mimi nimekusaidia tu kama mwanamke mwema, na umeniambia kwamba uliwahi kubakwa. Wewe ulibakwa kweli? Yaani unaonekana ulitaka mwenyewe. Nakwambia tena, mafrunye Mafrunye amebaka.
Sasa kama Manyaunyau na mimi nilitaka na wewe ulitaka, kwa sababu na wewe huyo mafuvu si alikubaka? Si ulisema alikubaka? Ama ni wewe ulienda ulikamparamia ukakutana na mzigo kigongo? Manyaunyau, sikiliza nikwambie, mimi na wewe wote ni wabakwaji tu, tulibakwa na hiyo historia haiwezi kufutika katika macho yetu, lakini tulibakwa, tulikuwa tunahitaji msaada. Wewe ulikuwa unahitaji mpenzi na mimi nilikuwa nahitaji kusaidiwa, bila kujua kwamba yule ni mwanaume na ana hisia kamili. Sema tulichokutana nacho sijui ni kigongo, sijui ni mguu wa mtoto, sijui ni kitu gani. Mimi mwenyewe sielewi. Nilishangaa kitu yani kinataka kutoboa. Yaani kinataka kutoboa, yani kinasukuma utasema radi. Nikashangaa tu. Lakini Manyaunyau tuachane na hayo. Mimi nilipokuja hapa nilikwambia kwamba mimi nataka maisha yangu yaendelee na yawe mazuri. Unajua Samira, nimekuwa nikihangaika, yani nimejiona kama nina mikosi, watu wamekuwa wanachukua tu kazi yangu hivyo. Nikajua hata wewe utanisaidia, kumbe huna msaada wote. Yaani umekaa na vitu vya ajabu ajabu tu huku.
Wacha nikupe ushauri wa bure. Yaani kama unatafuta mtu wa kuweza kufanya maisha yako yakaweza kuendelea, yaani nakwambia kabisa, yaani umepotea njia, kwa sababu mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Get that in your head. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Yaani wewe unashindwa kuyabeba maisha yako, unategemea nani aweze kuyabeba maisha yako? Eti Zamira, unataka mimi eti nianze kukusafishia nyota? I told you, hivi vitu nimekabidhiwa na babu yangu na ni nyumba yake, alikuwa ni mganga wa kienyeji, but mimi sihusiki na uganga wa kienyeji. Nimetoka nje ya nchi, I came from there, na nilipofika hapa nikawa sina mahali pa kukaa, and then ikabidi niishi katika nyumba ya babu yangu. Unataka ni throw away some things za babu yangu kwa sababu eti naogopa watu wataniona kama ni mganga? Hell no! Tafadhali sana.
Sijui ni nani ameniambia niangalie hii TV. Yaani najuta. Nilipowasha tu nakutana na huyu mwanamke. Ina maana nataka watu wote wajue kwamba yeye ndo alifanya mpaka mimi nikaja hapa. Huyu mwanamke yani ana kazi tu ya kujipendekeza kwa baba, na baba sijui kwa nini alione hili. Huyu sio mwanamke sahihi katika maisha yake. Kwa nini baba anapenda dogodogo? Angeweza akamtafuta mwanamke mtu mzima akamuoa, lakini baba anahangaika na hao watoto wadogo. Hebu angalia sasa anavyomdhalilisha baba kwenye TV ambayo inaangaliwa na watu wengi. Eti mume wangu, wakija wakiangalia huyo mume wake ana miaka kama 60. Kweli kabisa baba anakosea sana. I wish ningemjua baba mapema kabisa niweze kumwambia jambo analolifanya sio. Hiki kimama nakichukia, natamani hata kife, kiondoke tu. Yaani sitamani hata kukiona hata kidogo, hata kidogo yani.
Mama, na wewe unapenda kukaa gizani, unapenda kujilizaliza kila wakati. Sasa kwa nini umekuja kukaa huko gizani? Kwa nini usingekaa kwenye mwanga? Kwani kuna shida gani mama yangu? Maanake hii nyumba imejaa vituko, kila mtu haeleweki. Mama, nimezungumza na mwanao kama ulivyoniagiza, lakini kiukweli kama ile hisia uliyokuwa nayo ndivyo alivyofanya. Ametoa ujauzito na ndio maana unamuona vile alivyo. Kwa hiyo mimi sijui mama, yule ni mwanao, mtajua, mtakaa, mtazungumza. Mimi kiukweli cha kuelezea sina, na mimi sijui aliyemshauri atoe ni nani. Nahisi baada ya kukataliwa na yule mwanaume akaamua atoe. Hivyo tu mama. Sasa sijui mtaamua kunyoa nyinyi ama kusuka nyinyi, kwa sababu mimi jamani, shughuli yangu nimeshaifanya. Nadhani sina ninachohitajika kukifanya zaidi ya hicho. Nimeshakamilisha uchunguzi wangu na ndio hivyo tu.
Sijui nilimkosea nini Mungu. Sijui kwa nini napata adhabu kiasi hiki. Linda amenivua nguo. Linda amenifanya nionekane kama mwanamke nisiyekuwa na akili. Ananifanya ninyoshewe vidole kila ninapoenda. Adela, kwa nini lakini mmeamua kunifanyia hivi mama yenu? Linda ameolewa, ndoa ni changa, haina hata mwaka mmoja. Amebahatika kupata mtoto ambaye Mwenyezi Mungu ndo amemleta katika maisha yake. Labda angeweza kuyabadilisha maisha yake, lakini ameenda kukitoa na kukiua kile kiumbe cha Mungu. Adela, mama yenu nilikosea wapi? Ina maana nilikosea kubeba mimba zenu? Ina maana nilikosea kuwalea na kuwaleta katika hii dunia? Kwa nini mnanitia unyonge wanangu?
Kwa nini mnakuwa mnanifanyia mambo haya? Kwa nini lakini? Tafadhali mama. Hayo machozi yako mama, mimi sitaki kuyaona. Mama, usije ukatutia laana. Mama, kila mtu ana matatizo yake. Tafadhali, unavyoendelea kulia na kututia laana ndivyo tunavyozidi kuchanganyikiwa. Mimi sijafanya mambo kama anayoyafanya dada. Haya ya dada yamezidi. Mimi mwenyewe sikutegemea kama dada angeweza kufanya hivyo, lakini ni maamuzi yake. Ni mtoto alimbeba mwenyewe. Sisi hatujui yeye na Sam walikubaliana kitu gani. Na huyo Sam mwenyewe sasa hivi haonekani. Sijui ameenda wapi. Kiukweli tena sijui na sijamuona. Na ngoja nikwambie kitu mama. Kama utaacha kukaa na kuzungumza na mwanao, ina maana hayo anayoyatenda atatenda mabaya zaidi. Bora hata mimi nadanga. Mama, nikipata tunagawana. Huyo mwingine mdanganyi na muuaji. Haya mama, mi naenda. Mteja wangu karibu, karibu sana. Sijui nikuhudumie nini. Tuna nguo za kina baba nzuri kabisa. Tuna cadet, tuna jeans, tuna shati za ofisini, tuna casual shirt, tuna vitu mbalimbali. Pia viatu pia tunazo, tuna suti, tuna nguo yoyote ambayo unaitaka. Karibu mteja wangu. Sijui ungependa nikupatie nguo aina gani, ama sijui ungependa nikuonyeshe nguo ya aina gani. Na nafurahi kukuona dukani kwangu. Karibu sana.
Asante mama, asante sana. Tafadhali sana, nguo nitanunua, lakini nitanunua baadaye kidogo. Nitamnunulia mke wangu. Alikuja katika hili duka lako, anaitwa Claudia, ni mdogo mdogo hivi, ni mke wangu. Alikuja kukuuliza kuhusiana na mambo ya biashara. Nilitaka kujua ni kweli alikuja. Ile siku alifika nyumbani jioni sana, na unajua sisi wazee huwa tunaogopa mwanamke wako anapokaa nje kwa muda mrefu, yawezekana labda alikuwa na vijana wenzake. Unamwona bado ni binti mdogo mzuri, mrembo. Yawezekana labda alinidanganya mimi mzee, ndio maana nikapita hapa niweze kujua, kwa sababu ya ule binti nampenda ndani ya maisha yangu, na kwa kiasi fulani amebadilisha. Nilikuwa na uchungu mwingi, lakini aliutoa katika moyo wangu na akaweza kuingia humo ndani ya moyo wangu.
Oh, kumbe ndo mzee Daudi. Ah, karibu. Ndiyo, nilikuwa na Claudia na nilimwelekeza kila kitu. Siku ile tulichelewa sana kwa sababu kuandika proposal ya kila kitu inachukua muda kidogo, na aliniambia ni mume wake anamletea. Sikujua kama ni wewe. Nafurahi kuweza kukufahamu na mnapendezana kweli. Ni mwanamke ambaye ana heshima, umempata. Ni binti mdogo lakini anajitambua, anaelewa ni kitu gani ambacho anakitaka, na katika maisha yake anaonekana ni binti mdogo lakini ana experience kubwa. Kuna vitu ambavyo amepitia ambavyo hataki tena kurudi. Kwa hiyo umebarikiwa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kiukweli nilimpenda yule binti na ana maono ya mbali. Mtafika mbali sana na nawaombea kwa kweli.